A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-muntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia fursa hii tena ya kukutana katika darsa zetu za kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukiwa bado tupo katika kutazama tafsiri ya Surat Ibrahim. Na kama tulivyosema, Sura Ibrahim ni sura ya 14 katika Qur'ani tukufu, na leo tuko katika aya ya 4 insha Allahu Ta'ala. Lakini kabla hatujaanza aya ya 4 katika darasa letu la leo, tunapenda kukumbushana kwamba jana tulikuwa tumezungumza katika darasa la jana, tukatazama namna gani sifa kubwa za makafiri, na tukataja ni kutokana na aya ya 3 ya sura Ibrahim jinsi inavyozungumza. Sasa leo tunaendelea na aya ya 4, lakini kabla ya hapo napenda kusema kwamba tumepata maswali mawili ambayo tutayajibu mwisho wa somo letu la leo, na vile vile tutakuwa na masala ya kifikhi mafupi ambayo tutayazungumza kuhusiana na hukumu za saum kama tulivyokuwa tumesema katika siku ya kwanza. Sasa tukiingia katika aya ya 4 ya sura Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Tukitazama aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi wa kaumu yake ili apate kuwabainishia. Basi Mwenyezi Mungu humuacha akapotea amtakaye na akamuongoa amtakaye, naye ni mtukufu mwenye nguvu na mwenye hekima. Sasa tukitazama aya hii katika mazingatio, tunakuta mambo kadhaa yamezungumzwa ndani humu. Jambo la kwanza kabisa ni kutumwa kwa mitume kwa lugha zao, na ndio ikaja maudhui yetu kwa jina hilo. Sasa lugha ya mitume wanapotumwa na Mwenyezi Mungu, lugha za mitume huzungumza lugha za watu wale waliotumwa mitume kwao. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anaposema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi wa kaumu yake. Kwa hiyo mtume anapotumwa anakuja kuzungumza na watu lugha ambayo yeye anayoelewa na wale wanamuelewa yeye hiyo lugha anayoitumia. Na mara nyingi kama tunavyofahamu ni kwamba mitume walikuwa ni watu mafasaha. Yani hii iko wazi. Huwezi ukamtuma mjumbe afikishe ujumbe na lugha yake haiko wazi. Hata tukizungumza habari ya kwamba Nabii Musa alayhi salam alikuwa na aina fulani ya kigugumizi, lakini alikuwa akiweza kuyabainisha mambo vizuri. Sasa mitume wanatumwa katika kaumu zao wakiwa wanazungumza lugha za watu hao, na lengo lake kubwa kama anavyosema Mwenyezi Mungu kwenye hii aya ya 4, liyubayina lahum, ili apate kuwabainishia. Awabainishie nini? Ule ujumbe aliotumwa na Mwenyezi Mungu mtume huyo huja kuwabainishia watu wapate kujua kile alichotumwa yeye.
Sasa ndo mkitazama tangu tulipoanza mwanzo tumesema kabisa kwamba hii Qur'ani ilikuja kama vitabu vingine vilivyokuwa vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kazi yake litukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nur, kuwatoa watu kutoka katika viza kuwapeleka katika nuru. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mitume waliotangulia walipewa vitabu kuja kwa watu wao, lengo lao ilikuwa ni kuwatoa watu kutoka katika kiza kuwapeleka katika mwangaza. Sasa ile lugha wanayoitumia ni lugha ambayo wanafahamu watu wale, na ndio ikaja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema, nahnu maashirul anbiyai la nukallimu nnasa illa ala qadri uqulihim, sisi mitume, sisi mjumuiko wa mitume hatuzungumzi na watu isipokuwa kwa uwezo wa fikra zao, isipokuwa kwa kiasi, kiwango cha ufahamu wao. Kwa hiyo ikiwa ufahamu wao uko katika kiwango fulani, mitume wanazungumza na watu kwa kiwango hicho. Sasa lugha ndio inayotumika katika kufikisha ile dhamira au dhana au malengo ya mtume huyo aliotumwa kwa watu wake. Kwa hivyo hapa tukitazama kuwabainishia huo ujumbe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kulifanya hilo, kama aya inavyoelezwa, mtume ametumwa, anafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu, anawafikishia ujumbe huo kwa lugha wanaoielewa, na anaweka bayana kila kitu wazi wapate kukifahamu. Sasa ndo Mwenyezi Mungu anaendelea katika aya hii hii ya 4, anasema fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu baada ya kumtuma mtume akafikisha ujumbe kwa lugha watu wanaifahamu, humwacha akapotea amtakaye na akamuongoa amtakaye. Mwenyezi Mungu kumwacha mtu apotee, kwa mantiki yetu tunaifahamu sisi, kwa mafuhumu yetu finyu, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu humwachia mtu apotee yoyote anayemtaka apotee, na humuongoza yoyote anayemtaka amuongoze. La, si hivyo. Maana yake ni nini? Baada ya Mwenyezi Mungu kuwatumia watu mitume, sasa chukua mitume wote kutoka kwa Nabii Adam alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa mitume wametumwa kuja kuwaongoa watu. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaachia watu wapotee, anawaongoza anawataka, anawapoteza anaowataka, yani astaghfirullah, hajali, yani anayetaka kupotea apotee, Mwenyezi Mungu hafanyi lolote la kuongoza. Ingelikuwa hakuna umuhimu wa yeye kuwatuma mitume. Lakini ukiona Mwenyezi Mungu kawatuma mitume 124,000, hao wote wametumwa kwa lengo la kuja kuwaongoza watu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba hawezi kuwaadhibu watu mpaka awapelekee mtume. Sasa ile kuwapelekea mtume, mtume kazi yake ni kuongoza, inaonyesha Mwenyezi Mungu anawajali watu, hawaachii tu hivi vyopotee. Kule kujali kwa Mwenyezi Mungu ndo kukampelekea yeye Mwenyezi Mungu apeleke mitume kwa watu. Sasa kuwatuma mitume ni kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu wapotee, lakini watu wenyewe kwa sababu ya kufuata matamanio yao, kumfuata sheitani, wakaingia katika kupotea. Sasa wanapoamua kupotea watu, Mwenyezi Mungu hawalazimishi kuwaamini, kama ambavyo wakiamua kuwaamini Mwenyezi Mungu hawalazimishi kupotea. Hii si jabri, bali ni ikhtiari, kama tulivyosema katika darasa zilizopita. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu anamtaka kila mtu aongoke, lakini binadamu mwenyewe ndiye anayeamua kupotea, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, sisi hatukuwadhulumu watu isipokuwa wao wenyewe waliamua kujidhulumu wenyewe. Kwa hiyo na kuongoka na kupotea ni wewe.
Binadamu unayo khiari, wewe hata si malaika. Malaika katolewa ile nafasi ya kuchagua. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu. La yasuna Allah ma amarahum, kila anachoamrisha Mwenyezi Mungu malaika wanafanya. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kila walichoamrishwa. Sasa hawamuasi Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake, na wala hawendi wakayafanya makatazo ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni malaika. Lakini sisi binadamu tumepewa vitu viwili. Tumepewa khiari ya kuchagua la kheri na kuchagua la shari. Hiyo khiari Mwenyezi Mungu ametupa ya kuchagua vitu viwili. Sasa kwa khiari hii ndo tukawa sisi ima tutakuwa ni bora kuliko malaika, kwa sababu malaika wametolewa ile khiari, au tutakuwa waovu kuliko wanyama, kwa sababu wanyama nao hawana akili. Ndio maneno ya Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam aliposema kwamba Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi binadamu alituumba akatupatia sisi vitu ambavyo malaika hawana na vingine ambavyo sisi tunavyo lakini wanyama hawana. Wanyama wana matamanio lakini hawana akili. Malaika wana akili lakini hawana matamanio. Sisi binadamu tuna vyote viwili, tuna matamanio na tuna akili. Yoyote atakayeitumia akili yake kuyashinda matamanio yake atakuwa bora kuliko malaika, na yeyote atakayeyatumia matamanio yake yakamfanya apotee, basi huyo atakuwa muovu kuliko mnyama, kwa sababu mnyama hana akili kama sisi tulivyokuwa nayo, na malaika hana khiari ya kuasi kama sisi tulivyokuwa nayo. Lakini ni mtihani. Sasa Mwenyezi Mungu hataki sisi tupotee, ndio maana akatutumia mitume waje kutuongoza. Sasa baada ya kufahamu hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwal azizul hakim, naye Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mwenye nguvu na mwenye hikma. Mwenyezi Mungu ni Al-Aziz, mwenye nguvu, na Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim, mwenye hikma. Haya yanafaa kuzingatiwa. Sasa tunapozungumza kwamba mitume wametumwa kwa lugha za watu wao, hapa lugha za mitume inamaanisha kwamba kila mtume aliyetumwa kwa watu wake, basi mtume huyo alikuwa akiijua ile jamii anayokaa nao vizuri sana, akijua utamaduni wa jamii yake. Utamaduni unaingia kwenye lugha ya kuzungumza, utamaduni unaingia kwenye mavazi wanayovaa watu, utamaduni unaingia katika namna ya kula, namna maingiliano ya watu yalivyo. Kila kinachofungamana na jamii hiyo, huo utamaduni mtume anapotumwa anauelewa. Sasa tusifahamu lugha kwamba ni ya kuzungumza tu peke yake, bali ni zaidi ya lugha ya kuzungumza. Mtume anapotumwa anaifahamu ile kaumu yake vizuri, na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa kabla hata hajapewa utume rasmi, alikuwa hapendi kukaa katika mji wa Maka akiona zile dhulma zinazofanyika. Ule utamaduni wa watu wa Maka kabla yeye hajatangazwa kuwa mtume rasmi ulikuwa ni utamaduni muovu, ndio akauita jahilia. Wenye nguvu wana wadhulumu wasiokuwa na nguvu, maasia ya kila aina yakifanyika, uzinifu, nyumba zilikuwa zinapepea bendera kuonyesha kwamba hapo panaendelea kazi ya uzinifu. Wanawake wakilala na wanaume zaidi ya mmoja, halafu mwanamke akiwa mjamzito, yeye ndo anachagua, wewe utakuwa baba wa huyu mtoto. Hizi lugha za namna hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizijua. Kwa hiyo ndio maana akizungumza na wao kupinga uzinifu alikuwa akiyajua yanayoendelea, kaumu yake akifahamu vizuri. Kwa hiyo wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, hatukumtuma mtume ila kwa ulimi wa kaumu yake. Si ulimi manake lugha tu peke yake, lugha ni sehemu katika hayo ambayo mtume alikuwa akiyajua. Sasa kuna swala moja maulamaa wamelileta hapa, wakasema ikiwa mitume wametumwa kwa lugha za watu wao, inamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alitumwa kwa watu wake akiwa anazungumza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo watu wake wanaongea Kiarabu na yeye ni Mwarabu akijua Kiarabu. Mtume Musa katumwa kwa watu wake Mayahudi, alikuwa yeye akizungumza lugha ya Kiibrania na wao wakizungumza Kiibrania.
Sasa lakini kuna mitume watano hao ulul azmi ambao walitumwa dunia nzima. Vipi wao walitumwa kwa dunia nzima na ilhali walikuwa wakizungumza lugha moja katika hizo lugha walizotumiwa wao wenyewe? Hapa maulama wa tafsiri wakasema, naam, mitume wao ulul azmi waliotumwa dunia nzima kufikisha ujumbe kama Mtume Muhammad, Mtume Musa, Mtume Isa, hawa walitumwa wawe ni wenye kufikisha ujumbe kwa lugha zao hao mitume, lakini kwa tafsiri ambazo walizokuwa wakizipeleka kwa hao wanaowatuma. Ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliandika barua kupeleka kwa watawala mbalimbali. Mtawala wa Misri alipelekewa barua, mtawala wa Sham alipelekewa barua, mtawala wa Fursi alipelekewa barua. Barua ile aliyoandika mtume ilikuwa ya Kiarabu, lakini yule alopelekewa alikuwa na watu wenye kujua lugha ile, kwa hiyo aliwafasiria wapate kuelewa ule ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio hapo ukaona leo hata wasiokuwa Waarabu, mathalan sisi Waswahili sio Waarabu, tunaisoma lugha ya Kiarabu, tunakisoma Kiarabu tukakifahamu, tunakuja tukafahamu maneno yale tukayaweka katika Kiswahili. Wazungu hali kadhalika wenye kuzungumza Kiingereza wanaosoma Uislamu kupitia katika lugha yao, Wafaransa hali kadhalika na makabila mengine, lakini wanakuja kufahamu sisi na wao ule ujumbe mzito aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika lugha ya Kiarabu. Na ndio hapa ikawa baadhi ya maulama wamesema ni wajibu kwa kila mwanadawa, kila mwalimu anayefundisha dini ya Kiislamu, shekhe ajue lugha ya Kiarabu, kwa sababu ukijua lugha yako peke yako ukausoma Uislamu kwa lugha yako peke yako, unaweza usiufahamu ule Uislamu sawasawa. Lakini pindi unapozungumza wewe na watu wako, zungumza kwa lugha wanayoipata kuifahamu, zungumza kwa mantiki wanayoielewa, ili ule ujumbe ufike sawa sawa. Sasa baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameendelea katika aya ya 5 ambayo tunaitazama leo. Anasema, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka minadh-dhulumati ila an-nur wadhakkirhum biayamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Katika aya ya 5 ya sura Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna Musa, na kwa hakika tulimtuma Musa, biayatina, pamoja na aya zetu. Aya imefasirika Kiswahili miujiza yetu. Kwa hakika tulimtuma Musa pamoja na miujiza yetu. An akhrij qaumaka minadh-dhulumati ila nur, ili watoe watu wako kwenye giza uwapeleke kwenye mwangaza. Wadhakirhum biayamillah, na uwakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, zipo ishara, likulli sabarin, kwa kila mwenye kusubiri, shakurun, mwenye kushukuru. Aya hii nayo hali kadhalika ina mambo kadhaa ya kuyazingatia. La kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alimtuma Musa. Sasa tumezungumza habari ya Kiswahili hapa. Kiswahili tunachokitumia sisi, mwalimu wetu wa Kiswahili Ustadh Abdul Latif Abdallah, mara nyingi huwa tukizungumza na yeye huwa akitukosoa kwenye Kiswahili. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na umri mrefu na siha. Akisema neno kutumwa au kutuma linamaanisha ya mtu kutumwa kama mitume. Mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu wakawa wao ni mitume. Kila aliyetumwa ndo mtume au mjumbe katika lugha nyingine. Sasa anasema usitumie neno kumwambia mathalan nitakutumia ujumbe, nitakutumia message. Katika hizi simu zetu nasema nitakutumia ujumbe. Yeye Mwalimu Abdul Latif anakataa, Anasema hapana, usiseme kunitumia, sema nipelekee ujumbe, kwa sababu kutumwa, anayetumwa ni mtu. Usiseme kwamba nitakutumia, sema nitakupelekea, nitakufikishia. Kiswahili na ndio lugha fasaha tunayozungumza. Kwa hiyo aliyetumwa ni mjumbe. Wewe ukitaka kukipeleka kitu kipeleke, lakini ukitumi. Kwa hiyo lugha, ingawaje tunaelewana, lakini kila lugha ina desturi yake katika kuzungumza. Sasa tukija katika aya hii ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hakika kwa hakika tulimtuma Musa, yani Nabii Musa, yani tulimfanya yeye akawa mtume, kisha tukampeleka biayatina, pamoja na miujiza yetu. Miujiza ya Nabii Musa kama tunavyojua ni ile fimbo yake aliyokuwa nayo, aloulizwa alipokuwa katika jangwa la Sinai, wama tilka biyaminika ya Musa, ewe Musa, nini hicho kilichomo mkononi mwako wa kulia? Akasema hiya asaya, hakika hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, ninaitegemea, wa ahushu bi ala ghanami, ninaitumia kwa kuwaswaga wanyama wangu, walia fiha maaribu ukhra, na hii fimbo yangu natumia kwa mambo mengine. Mwenyezi Mungu akamwambia alqiha ya Musa, hebu iweke chini. Alipoiweka ikageuka ikawa joka kubwa. Musa kidogo akimbie, Mwenyezi Mungu akamwambia usiwe na wasiwasi, sanuiduha sirataha alula, tutairudisha katika lile umbo lake la zamani. Huu ni muujiza wako wa kwanza. Alafu akamwambia haya, huu mkono wako hebu weke chini ya kwapa lako ulipotoka mweupe. Akaambia hizi ni aya utakazotumia kwenda kupambana na adui yako mkubwa Firaun. Sasa hapa katika aya 5 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna Musa biayatina, kwa hakika tulimtuma Musa na miujiza yetu hiyo alokuwa nayo, an akhrij qaumaka minadh-dhulumati ila nur, ili uwatoe watu wako kwenye giza uwapeleke kwenye nuru. Watu wa Nabii Musa walikuwa katika giza, wakiabudu masanamu, wakimwabudu Firauni mwenyewe. Firauni akiwaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndio huyo Mola wenu mkubwa. Na wakifanya mambo mengine mabaya. Musa kakaa katika zama za tabu, Firauni akiwaua watoto wadogo wa kiume, akiwaacha hai watoto wa kike. Hiyo yote ni ujahili, walikuwa katika viza. Mwenyezi Mungu amemtuma ili awatoe katika viza, awaingize katika nuru. Kisha anamwambia wadhakirhum biayamillah, na uwakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Maudhui yetu imekuja lugha ya mitume na masiku ya Mwenyezi Mungu au siku za Mwenyezi Mungu. Wadhakirhum biayamillah, na uwakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Katika hilo kuna ishara kwa kila mwenye kusubiri sana na kila mwenye kushukuru sana. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Sasa tukitazama hapa, Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salam anaambiwa awatoe watu kutoka katika kiza kuwapeleka katika mwangaza, kisha awakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu. Haya masiku ya Mwenyezi Mungu ni yapi? Wadhakirhum biayamillahi, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Ayyam ni nyingi, siku moja inaitwa yaum, yaumul jumua, yaumul khamis, yaumul sabti, hiyo ni siku moja, lakini ayyam ni masiku mengi. Hapa Mwenyezi Mungu anasema wakumbushe juu ya masiku ya Mwenyezi Mungu. Tunatumia masiku kwa ajili ya kuelewana. Sasa haya ni yapi? Maulama nao wamekuja watafsiri, Allama Tabatabai, Az-Zamakhshari katika Al-Kashaf, Al-Amthal, Sheikh Nasir Makarim Shirazi, wamekuja na maneno ya kutufasiria. Wanasema hizi ayamillah zimezungumzwa kwamba ni zile siku za kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu, na kila siku iliyokuwa inakumbukwa neema ya Mwenyezi Mungu hiyo inaitwa siku ya Mwenyezi Mungu. Wakasema vile vile ni siku ya kukumbuka kunusuriwa kwa waja wema. Kila siku aliponusuriwa mja mwema, nabii wa Mwenyezi Mungu, mawali wake, hiyo inaitwa siku ya Mwenyezi Mungu. Kisha wakasema ni siku za kukumbuka balaa alizowatia watu Mwenyezi Mungu aliwatia watu katika balaa, Hizo pia zinaitwa siku za Mwenyezi Mungu. Vile vile imekuja mkumbuke siku atakapokuja Imam Mahdi kusimama kuleta uadilifu, hiyo ni katika siku za Mwenyezi Mungu. Sasa zote hizo zinaingia katika kundi moja kubwa. Kila siku iliyokuwa ina mambo makubwa yaliyotokea, ima kuna neema nyingi za Mwenyezi Mungu au kuna kunusurika na kunusuriwa kutoka katika mabalaa, Mwenyezi Mungu akawanusuru watu, hiyo ni siku ya Mwenyezi Mungu. Au kuna balaa Mwenyezi Mungu amezitia, hiyo kadhalika inajulikana kama siku ya Mwenyezi Mungu. Musa anaambiwa wakumbushe watu wako juu ya siku za Mwenyezi Mungu. Sasa ukirudi kwake yeye Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salam, ile alivyokuwa anafukuzwa na Firaun, Nabii Musa yuko mbele, Firaun yuko nyuma. Nabii Musa kwenye farasi, Firaun kwenye farasi. Farasi inakwenda, imeona mbele kuna bahari. Nabii Musa anapita kwenye bahari, Firaun anamfata nyuma na farasi wake. Wakenda mpaka bahari imegawanyika. Kwa nini? Nabii Musa ameipiga bahari kwa fimbo yake, maji yakagawanyika, yakawa kama milima miwili, mlima mmoja umesimama huku na mlima mwingine umesimama kule. Maji yamesimama kama mlima, hayachuruziki wala hayatembei. Aya za Mwenyezi Mungu hizo, dalili za Mwenyezi Mungu. Firaun asitanabahi kwamba mbona leo haya ninayoyaona ni miujiza. Akaendelea kumfata Nabii Musa mpaka Nabii Musa amevuka bahari, karudi katika hali yake zamani, maji yakamvaa bwana yule, akawa ni mwenye kughariki. Sasa hizo ni siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakumbushwe balaa zilizotokea hapo hapo katika Misri, ilipokuwa watu kila wakitaka kutoka nje wanakutana na vyura vya kila aina. Ukitoka we vyura, mji mzima umejaa vyura. Na hiyo ilikuwa ni balaa Mwenyezi Mungu kawatia watu wale. Adhabu zilizowafika watu wa Nabii Nuh, watu wa Nabii Lut, zile zilikuwa ni siku za maangamizi, siku za Mwenyezi Mungu. Nabii Nuhu ile safina yake kwenda kutua, ikawa imeshtua mahala, watu wakashuka na yeye kushuka, wakawa kwenye salama. Ni katika siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi hali kadhalika tuna siku za Mwenyezi Mungu, tuzikumbuke hizo. Ikiwa ni neema ametupa ni siku za Mwenyezi Mungu, balaa ametupa ni siku za Mwenyezi Mungu, na kila siku kubwa kubwa hizo ni siku za Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Ibrahim, wakumbushe watu wako biayamillah, kwa siku hizi za Mwenyezi Mungu wapate kuzizingatia. Sasa Mwenyezi Mungu anamalizia aya hii, anasema inna fi dhalika la ayat, hakika katika hilo kuna dalili nyingi, kuna ishara nyingi. Likulli sabarin, kwa kila mwenye kusubiri sana. Shakur, kila mwenye kushukuru sana. Katika lugha ya Kiarabu tunafundishwa kwamba kuna maneno yanayojulikana kwamba yanakuweko katika mizani inayoitwa aswighatul mubalagha. Swigha mubalagha ni maneno kama sabar, maneno kama shakur. Kuna mtu anaitwa mwenye kusubiri swabir. Kuna mtu anaitwa sabar, yani yeye amepita mipaka ya kusubiri. Huyu swabir, lakini huyu sabar, huyu shakir, huyu shakur. Shakur manake anashukuru sana, shakir anashukuru, swabir anasubiri, sabar anasubiri sana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika haya aliyoyazungumza kuna dalili nyingi na ishara kwa kila mtu mwenye kusubiri sana na kila mwenye kushukuru sana. Haya tutakuja kuyazungumza inshallah katika sehemu nyingine tutakapopata fursa ya kuzungumza hawa wenye kuitwa sabar na shakur ni watu wa aina gani, lakini itakapofika fursa hiyo insha Allahu Taala. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, tunarudi tukahitimisha darsa letu kwa kusema leo tumetizama aya mbili, tumetazama aya ya 4 na tafsiri yake na hali kadhalika aya ya 5 na tafsiri yake katika sura Ibrahim. Sasa hapa tumeshaanza kuingia katika habari ya Nabii Musa alayhi salam. Kesho tutaendelea na habari yake na siku zijazo kuzingatia yale yatakayokuja katika maelezo ambayo yametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yanayomhusu Nabii Musa. Mkumbuke tulisema sura Ibrahim inamzungumza Nabii Ibrahim na inazungumza mitume wengine.
Na ushahidi ni huu. Sasa hivi tumeanza kuingia katika kueleza habari ya maisha na yale yalomtokea Nabii Musa alayhi salam. Insha Allah tutaendelea katika darsa la kesho la tafsiri, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki yake ya kuyafikia hayo insha Allahu Ta'ala. Sasa hivi tunazungumza habari juu ya hukumu za saum, na leo tunataka tuzungumze masala mafupi sana ambayo yanazungumza juu ya kula na kunywa kwa kusahau. Ikiwa mtu amefunga mwezi wa Ramadhani, mchana ule wa mwezi wa Ramadhani akapitikiwa, akala au akanywa kitu akiwa amesahau. Sisi binadamu tumeumbwa tukiwa na sahau. Tunasahau wakati tuliopo na tunasahau yaliyopita. Sasa ikiwa mtu amesahau akala akameza hicho anachokila, au akanywa maji mpaka akayamaliza, au nusu, vyovyote, funda moja mawili, mpaka akayameza, kisha akatanabahi, mimi nimefunga jamaa, anasamehewa mtu huyo. Hukumu yake ni nini? Amesamehewa, saumu yake nzuri, aendelee kufunga bila ya kuwa na mushkili wowote, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ummati wangu wamesamehewa katika mambo wanayoyafanya wakiwa wamesahau. Sasa katika huko kusahau ndio hapa inaingia habari ya saumu pia halikadhalika. Mtu kasahau kama amefunga akala, kasahau kama amefunga akanywa, kasahau kama amefunga akalifanya jambo lolote la kumvunjia ile saumu yake. Kama amesahau, saumu yake iko sawa, hakuna mushkili wowote utakomkuta, aendelee na saumu yake, asiseme mimi nishakula nishakunywa basi saumu yangu imeharibika. La, saumu yako iko sawa sawa na uendelee na saumu yako bila ya mushkili wowote. Haya ni masala yanatakiwa zingatiwe hivyo. Ila swala moja, ikiwa mtu wakati anakula amesahau, lakini anakula akakumbuka mimi nimefunga, asimeze tena kilichomo mdomoni, akiteme. Kama ni maji ayateme, asiseme nimefunga, basi sasa hivi nimeshakunywa, acha niendelee kunywa tena. Utapigwa faini, kwa sababu wakati huo utakuwa umezingatia, umetanabahi, halafu umefanya kitu ambacho ni kinyume na maelekezo ya dini. Kwa hiyo kula na kunywa kwa kusahau, saumu yako haiharibiki, bali unatakiwa uendelee na saumu yako, na Mwenyezi Mungu ndo kakupatia tena zawadi hiyo ya kula na kunywa ukiwa umefunga. Wallahu a'lam. Sasa tumepata maswali mawili. Swali moja linaonekana la dada mmoja ametutumia, hakuna jina, lakini amesema, je, inafaa kwenda msikitini akiwa ana hedhi? Na je, anaweza kuswali? Majibu ya swali hili: mwanamke akiwa katika hedhi haruhusiwi kwenda msikitini na wala haruhusiwi kuswali. Haruhusiwi kuingia msikiti kutoka mlango mmoja kuingia mlango mmoja kutokea mlango mwingine. Haruhusiwi kukaa ndani ya msikiti. Haruhusiwi kuchukua kitu akakiweka ndani ya msikiti. Haruhusiwi kuchukua kitu ndani ya msikiti akakitoa nje. Mwanamke haruhusiwi akiwa katika hedhi kuingia ndani ya msikiti, wala haruhusiwi kwenda siku ya Ijumaa kuswali msikitini. Haruhusiwi hata kukaa ndani tu ya msikiti, wacha asiende kuswali, ile kwenda kukaa na wenzake ndani ya msikiti haruhusiwi. Je, anaruhusiwa kuswali nje ya msikiti? La, haruhusiwi. Mwanamke akiwa katika siku zake za ada ya mwezi haruhusiwi kuswali. Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu haumruhusu mwanamke akiwa katika hali ile aswali. Swali la ziada, je, anaweza kufanya adhkari nyinginezo isiyokuwa swala? Yani akae mathalan wakati wa swala umefika, aamue kukaa yeye mahala pake anaposwalia akiwa amejistiri vizuri, aamue kuvuta tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haswali, lakini anafanya hizo dhikr. Naam, anaruhusiwa ikiwa ameamua kukaa wakati wa swala kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuvuta uradi wowote ule, anaruhusiwa kufanya hivyo, mradi tu asiswali. Swala si wajibu wake katika wakati ule. Na akiwepo mwanamke akaamua yeye kuswali na ilhali yuko katika hali yake ya mwezi, Basi yule mwanamke swala yake ile haikubaliki na atakuwa hana chochote alichokipata. Kwa hiyo kwa nini ufanye kitu ambacho hakikubaliki? Sasa mwezi wa Ramadhani mwanamke akiingia katika ada yake ya mwezi, ile saumu yake inaharibika. Kwa kauli ya sahihi kabisa ni kwamba saumu yake inaharibika. Kwa mjumuiko wa maulama wa madhehebu mbalimbali, saumu ya mwanamke ambaye ameingiliwa na hedhi, hedhi imemkuta wakati wowote, saumu ile inaharibika na siku ile inakuwa hawezi kuendelea kufunga tena, asubiri mpaka mwezi wa Ramadhani uishe, alafu aje alipe siku hiyo. Swali la pili, Bwana Ali Omar wa Pemba, Ali Omar kutoka Pemba anasema, je, baba wa Nabii Ibrahim alikuwa akiabudu dini gani? Baba wa Nabii Ibrahim alikuwa akiabudu dini gani? Naam, ndugu yetu Bwana Ali Omar, majibu ni kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam, baba yake alikuwa akiamini dini inayoitwa Hanifia. Kabla ya mtoto wake, wale mitume waliokuja na dini ya Uislamu wakati huo, baba yake Nabii Ibrahim alikuwa akiabudu dini hiyo. Na Ibrahimu alipokuja na dini hiyo Alhanifia, ambayo tukisoma kama tunavyomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabii Ibrahim, hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Hiyo hanifan musliman, alikuwa akifuata hiyo dini ambayo iliyonyooka na ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim dini yake, huo Uislamu wake, baba yake baadaye alikuja akiifuata dini hii. Sasa hapa kuna mushkili, na mushkili huu unatokana na ufahamu wetu, na ndo nadhani Bwana Ali Umar akauliza swali hili kwa sababu ndani ya Qur'ani, mathalan katika Suratul An'am aya 74, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, nakumbuka aliposema Nabii Ibrahim kumwambia baba yake Azar. Azar alotajwa katika Suratul An'am alikuwa ni mushrik, hamuamini Mwenyezi Mungu. Sasa je, huyu Azar sio baba yake Nabii Ibrahim? Na Mwenyezi Mungu amesema, kumbuka Nabii Ibrahim alipomwambia baba yake anaitwa Azar. Majibu ni kwamba la, huyu Azar alikuwa ni ammi yake Nabii Ibrahim, na ammi unaweza ukamuita baba. Baba wa Nabii Ibrahim hakuwa Azar. Na kama tutakavyokuja kuzungumza katika aya ya 41 ya sura Ibrahim, hii sura ambayo tumeishika sisi katika tafsiri, tutakuja kuyapanua kwa uwazi haya mambo katika aya ya 42, 41, pale Mwenyezi Mungu anaposema rabbana ighfirli wali walidayya, Rabbana, ewe Mola wetu, ighfirli, nisamehe mimi, wali walidayya, na baba yangu na mama yangu, wali walidayya, na wazazi wangu wawili. Sasa katika lugha ya Kiarabu tunaambiwa kwamba neno abi, abi, abun, aban, abin, abihi, abuhu, hii inamaanisha mtu alokulea. Si lazima abun awe ni baba yako, anaweza akawa ni baba, anaweza akawa ni ami, anaweza akawa mtu yote alokulea. Lakini ukitumia neno walid, rabbi ghfirli wali walidayya, walid ndiyo baba, walida ni mama, walidayya wazazi wangu wawili. Ibrahim katika sura Al-An'am anasema Mwenyezi Mungu, wa idh qala Ibrahimu li abihi, hakusema wa idh qala Ibrahimu liwalidaihi. Sasa ndo hapo tukasema kwamba Nabii Ibrahim baba yake wa kumzaa haswa alikuwa ni mumin. Huyu aliotajwa Azar sio baba yake Ibrahim, na inshallah tukifika mahala hapa tutakuja kuzungumza kwa mapana na marefu biidhnillahi taala. Mpaka hapo tunamalizia kwa kuwashukuru mliotutumia maswali, na muendelee kufanya hivyo hivyo, na msubscribe na mlike ili tupate kuwa pamoja kila mara inapotolewa habari mpya mtakuwa mkiipata insha Allah taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu, atusamehe dhambi zetu, awaponyeshe wagonjwa wetu, awaingize katika rehma pana marhumina wetu, na atufanyie wepesi mambo yetu, atujalie tuyalipe madeni yetu, na atujalie inshallah tudumu katika mambo ya kheri sisi na vizazi vyetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua hii birahmatihi alwasi'a, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin, Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.